Ukisoma t-shirt zimeandikwa bonge la mpango, tumerudi tena. Habari ya leo ni tunatoa zawadi. Tulisema tutatoa zawadi na leo sasa tumefika tunatoa zawadi.
Leo hii kampeni hii maalum ya Bonge la Mpango ipo Tunduma, na kama nilivyosema tumeshapata mshindi. Kwa kifupi ni kwamba kampeni ya Bonge la Mpango awamu ya pili inamwezesha mteja kushinda fedha taslimu pamoja na pikipiki ya miguu mitatu ambayo ni aina ya Skymark kama mnavyoiona hapa, ndugu zanguni, mnaiona? Ndio. Mnaiona? Ndio. Asante sana. Kwa hiyo na kuna wateja ambao walishawahi kushinda, na hata hapa Tunduma pia kuna mteja ambaye alishinda 100,000. Kwa hiyo jamani, hiki ambacho mnakiona si kwamba ni mizengwe, ni kitu ambacho kiko real. Mnaona jamani? Ndio. Hapa hakuna kubabaisha, tunashinda kweli kweli. Sawa ndugu zanguni? Na tunakuwa tuna draw ambayo kila wiki kunakuwa kuna mshindi. Kwa hiyo ni kwamba ni nafasi yako sasa wewe mteja kuweza kufungua akaunti, kuweza kuweka pesa ili kuweza kushinda. Sasa kwa siku ya leo mteja wetu ambaye ameshinda hii pikipiki ya miguu mitatu anaitwa Faraja Jeremia Kibona. Karibu sana Faraja. Mnamuona jamani? Mnamuona, huyu ndo mshindi wetu ambaye ameshinda. Sasa labda naomba nimkaribishe.
NMB safi! NMB ndio benki sasa. Unaweka afu unapata na zawadi. Tunduma safi! Asante. Mimi kwa jina naitwa Faraja Jeremia Kibona. Ni mshindi, nimeshinda kweli kweli. Na zawadi yangu mnaiona mbele yenu hapa, mimi mwenyewe pia naiona, nimefurahi kweli kweli. Yaani mimi nilikuwa sijui chochote, nilikuwa naweka natoa, naweka natoa. Siku moja nikashangaa mchana saa 9 napigiwa simu, mama umeshinda pikipiki ya matairi matatu. Kwanza nikaona kama hii mizengo tu wanadanganya, ndio wale matapeli. Kesho nakuta tena napiga tena simu, nikaona sasa hapa ni kweli kweli, hapa nimeshinda kweli kweli. Nikajihimu saa 2 nikaja hapa benki nikauliza, nikaambiwa kweli mama umeshinda. Kwa hiyo benki ya NMB hawadanganyi, wanasema kweli. Ukisikia kuna jambo basi kuna jambo kweli kweli. Leo mimi nimeshinda. Yaani katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kwamba nishinda. Sasa leo nimeshinda. Ndugu zangu, jiungeni kwenye benki ya NMB, mtapata ushindi wa aina mbalimbali. Sio pikipiki tu, kuna magari, kuna pesa taslimu.
Asante.
Jamani tujiunge. Kidogo tu, kidogo kidogo tupate 100,000, unaweka mwisho unashinda. Mimi shughuli zangu ni mfanyabiashara wa mazao. Kwa hiyo hii pikipiki itanisaidia kubeba magunia, kuyatoa huko kuyasogeza store. Yaani nimerahisishiwa pakubwa. Nilikuwa natumia baiskeli, sasa natumia guta. Hivyo namshukuru Mungu amenifanyia wepesi kwenye shughuli zangu, kama vile Mungu aliona kwamba huyu mtu hizi baiskeli hizi zinamchosha, ngoja tu sasa hivi akibeba magunia matano, 6, 10, amenipunguzia mzigo. Nawashukuru pia wafanyakazi wa NMB, kwa pamoja tumeungana leo, wamenipa zawadi yangu kwa uaminifu mkubwa.
Nawashukuru sana NMB, ni benki kubwa Tunduma hii, pia kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni benki ambayo inasaidia watu kweli kweli. Toka maisha yangu yote sikutegemea kama tungeweza kupata zawadi kupitia mke wangu ya guta. Sisi ni wafanyabiashara wa mazao na ndio maana tumepata faida hii kupitia benki. Pia imetuwezesha sana na imetuwezesha mara mbili yake na kupata zawadi ya guta kwa wateja wa NMB. Mimi nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla, hususan Tunduma nzima, wilaya nzima ya Momba yote. Tunawaomba mjiunge na NMB. Ni zawadi ambayo sisi hatukuweza kuitegemea katika maisha yetu, tumeipata leo. Kila mtu na riziki yake na bahati yake, pia bahati zipo tu. Tuendelee kujiunga na NMB kwa ujumla. Nawashukuru sana NMB.
Wana Tunduma hoye! Basi kama ilivyo kawaida, tumetoa zawadi kwa mshindi wetu.
Lakini kwa Watanzania wote mnaotusikiliza hapa, basi mnakaribishwa kufika tawi letu la NMB Tunduma mkafungua account, hususan vijana bodaboda hapo, madereva. Mnaweza kaja na kitambulisho chako, hizo leseni yako udereva, au kitambulisho cha utaifa, ukiwa pia na kitambulisho kile tunasema cha utaifa kile cha NIDA, basi unaweza kufika hapa na shilingi 10,000 tu ukaja ukafungua akaunti yako ukaanza kuweka pesa kidogo kidogo. Na kawaida akaunti zetu sisi kwa mfano hizi za chapchapu, unaweka pesa kiasi chochote kile, ukipata shilingi 1,000 unaweka kwenye akaunti yako. Kwa kuhifadhi pesa benki sio lazima una pesa nyingi, kwa unaweza ukajiwekea tu malengo. Lakini pia hususan tuna akaunti mbalimbali, pia tuna akaunti za watoto umri kuanzia miaka 0 mpaka 17. Kimsingi tu mtoto awe na cheti cha kuzaliwa, basi mtafika hapa benki kufungua hizo akaunti. Akaunti umri kuanzia miaka 0 mpaka 13 ni shilingi 2,000 tu ya Kitanzania, yaani 1000 moja mbili unafungua akaunti ya mtoto. Lakini akaunti kuanzia miaka 13 mpaka 17 gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Kwa hivyo basi unaruhusiwa kuja kuhifadhi pesa benki kwa ajili ya kumwekea mtoto wako. Kwa hiyo hizo akaunti za watoto zinapatikana kupitia matawi ya NMB, hususan hapa tawi letu la NMB Tunduma. Mnakaribishwa kwenye tawi letu la NMB, mfike hapo kwa ajili ya ufunguzi hizo akaunti. Asante.
Kama kawaida, benki NMB tupo nanyi tena hapa kwa ajili ya kampeni yetu ya Bonge la Mpango. Kampeni hii tuliianza tangu mwezi wa 9 mwaka jana na tumekuwa tunaendelea nayo, tumekuwa tunatoa zawadi kemkem tangu wakati huo, na hiyo ni awamu ya pili ndio ilianza mwezi wa 9, lakini kabla hapo tulikuwa nayo nyingine nyuma huko. Nakumbuka tulitoa gari Fortuner wakati huo, na sasa tunaendelea na awamu yetu ya pili, na tangu tuianze kila wiki tumekuwa tunapata washindi, na kila wiki tumekuwa tunatoa hizi pikipiki za miguu mitatu, mfano hizi mnaziona hapa, mbili kila wiki, lakini pia tumekuwa tunatoa pesa taslimu. Na sana leo hii tuko hapa pia kwa ajili hiyo. Tunao washindi leo ambao tutawapatia hizi pikipiki za miguu mitatu. Wiki ijayo tutakuwa na tukio letu kubwa, tunaenda kileleni kwenye kampeni yetu ya Bonge la Mpango, na hapo sasa tunaenda kutoa pikipiki hizi 14 kwa mpigo katika kuhitimisha Bonge la Mpango. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha hizo pikipiki 14 bado hazijapata mshindi. Hata wewe unayefungua akaunti yako leo na kuweka hela, au kama unayo akaunti yako ya akiba ukiweka pesa, akaunti yako ya biashara ya akiba ukiweka pesa, bado unaingia kwenye draw ya Bonge la Mpango. Unaweza ukawa ni moja ya washindi wa hizo pikipiki ambazo wiki ijayo tunaenda kuzitoa pikipiki 14. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, fungueni akaunti NMB, na wale ambao mna akaunti wekeni hela kwenye akaunti zenu 100,000 ama zaidi, muingie kwenye draw. Nani anajua, unaweza ukawa mshindi wa pikipiki. Pikipiki 14 ni nyingi, kwa hiyo unaweza ukawa moja ya washindi wa hizi. Washindi wetu ambao tunawakabidhi pikipiki leo, tunaye Melkiadi Kepa, hongera sana, karibu hapa mbele. Lakini tunaye Ernestina Kepsoni Daniel, karibu mama. Sanda Msombe, watu na bahati zao jamani. Basi kuna kitu kinaenda kutokea hapa.
Kwa jina naitwa Martin Kepa, mkazi wa Songwe, Mbeya. Napokea hii zawadi ya pikipiki yenye miguu mitatu kwa niaba ya kaka yangu Melkiadi Kepa. Asante sana. Naishukuru NMB. Huyo aliyenituma ambaye ni kaka yangu Melkiadi Kepa ni kwamba anatumia huduma ya NMB kwa miaka mingi tu, lakini baada ya kutumia kwa muda mrefu hiyo huduma ya NMB akapigiwa simu kwamba amepata zawadi ya pikipiki yenye miguu mitatu.
Asante sana. Mimi ninaitwa Pastor Kepson Daniel Masimbani au Faith
Bwana we, makofi tafadhali.
Daniel Masimbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza aliyetupa nafasi ya upendeleo kuweza kukipata chombo hiki, lakini tunawashukuru watu wa benki kwa kuchezesha draw hii ya mpango na sisi kuwa moja ya washindi.
Bwana, makofi. Naam.
Kwa hiyo tunasema asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina.
Na ni kitu ambacho kimefanyika, ninaamini ni haki tu imetendeka, kwa sababu tulipigiwa simu.
Eh?
Kwa hiyo ni haki imetendeka, na taarifa ilikuja ikitushtua, na leo imekuwa dhahiri kwamba taarifa ile ilikuwa ni ya kweli. Kwa hiyo ninawatia moyo na wengine wanaotaka kufungua akaunti Kwamba bado ni mahali sahihi.
Haleluya.
Sisi tumepokea pasipo kufanya chochote, ni njia ya akaunti tu na kuweka pesa na kuzitoa wakati mwingine kwa matumizi tulionayo, lakini ndio tumepata nafasi ya kuwa washindi. Ninaamini hizo ambazo amesema meneja hapa zitawafikia na wengine ambao wataendelea kufungua akaunti, yamkini hata sisi tunaweza tukashinda tena, naamini. Mungu awabariki.
Amina, amina.
Mimi kwa majina naitwa Ernestina Kepson Daniel.
Karibu.
Ni mke wa mchungaji na bishop pia Kepson Daniel Masimbani.
Makofi mengi na vigelegele.
Ni mama wa watoto watatu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali cha upendeleo tu kupata hii pikipiki ya miguu mitatu. Kwa kweli naweza nikasema Mungu awabariki wafanyakazi wote wa NMB, maana sikutoa chochote na wala sikufanya chochote kwa ajili ya kupata hii zawadi.
Amina, makofi mengi.
Nilipigiwa simu na mwanzoni nilipopigiwa simu nilijua kwamba ni matapeli, lakini baadaye nikadhihirika kwamba ni kweli. Sijatoa chochote, watu wa Mungu. Kwa hiyo napenda kuhamasisha hata nyie wengine, na sio kwamba labda nafanya biashara kubwa sana, nafanya vitu vya ajabu sana huko benki. Hapana, ni kile tu kidogo ambacho nakiweka, kama alivyosema meneja kwamba ukiweka kuanzia 100,000 unapata zawadi. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ya upendeleo ambayo inaweza kukuwezesha kupata hiyo zawadi, na kuhamasisha hata wewe mwenzangu kwamba fungua akaunti leo kama ulikuwa huna akaunti ya NMB. Mungu yamkini hizo pikipiki 14 moja hapo ni kwa ajili yako.
Makofi mengi.
Pikipiki, mimi ni mjasiriamali, nauza mitumba kwenye soko moja ya Soweto. Kwa hiyo imekuja kwa wakati mwafaka kwangu, itanisaidia kubeba mafurushi haya pale kwa kutumia mkokoteni. Sasa hivi itanisaidia kwa ajili ya kubeba mafurushi haya kwa ajili ya kwenda kuuza.
Kwenda kukabidhi zawadi ya pikipiki ya miguu mitatu kwa ndugu Alexander Msombe, mteja wetu NMB ambaye ametumia tu akaunti yake na hatimaye leo amekuwa mshindi wa pikipiki. Basi naomba nimkabidhi kadi yake ya pikipiki.
Mimi ni mwenyeji wa hapa, naishi hapa Mbeya, mzee mstaafu wa jeshi la polisi.
Wow. Makofi tafadhali. Hapa tumefuru salama.
Nilipopigiwa simu na kuambiwa habari hizi na ndugu mmoja anaitwa Monica, ingawaje sijamfahamu hata kumfahamu,
Monica, mkono juu, hongera.
basi nashukuru kwa sababu kwanza nilikuwa simfahamu. Hata aliponipigia simu tena juzi, mimi niliona kama ni mazingaombwe fulani.
Kama tapeli fulani hivi.
Kwa hiyo jana ilipita nikaja kuulizwa muda mwingine tena kwamba mbona hujafika? Nikasema nifike wapi? Nikaelezwa, na ilikuwa saa 3 leo asubuhi kama na dakika 50. Zaidi ya kuyasema hayo, labda nisisitize tu kwa sisi wananchi kwenye haya mabenki. Benki hii ya NMB mimi nimeianza muda mrefu, sikufungua juzi, nimefungua muda mrefu, bado tawi lilikuwa hapo pembeni hapo, lakini nataka kuwathibitishia kwamba mengi mimi nimepata.
Hongera. Makofi mengi na vigelegele.
Kwa majina anaitwa Anastasia Alexander Msombe, ni askari wa jeshi la zimamoto na uokozi.
We, makofi tafadhali.
Mimi ni mteja wa NMB pia, nina akaunti jumla 4, ya kwangu na za watoto 3.
Wow.
Mara ya kwanza mzee anaponiambia kwamba nimepigiwa simu, kwa kweli nilimwambia hapana, ni matapeli. Lakini pia nikamshauri kwamba hebu subiri, usikurupuke, hivi vitu vipo. Kwa hiyo mwisho wa siku akanirejea tena akaniambia, mama, nimepigiwa tena simu, natakiwa siku fulani. Nikamwambia tafadhali usiniache hiyo siku, ili tuweze kujua kama kweli ama tunatapeliwa, kwa sababu mzee ni mkongwe sana NMB. Mwisho wa siku leo tena ananiambia njoo, nimeitwa tena. Nikasema hii issue iko serious. Kwa kweli nisiseme mengi sana, ila namshukuru Mungu, namshukuru pia mzee wangu, kwa sababu kuna benki nyingi, lakini alishanihamasisha sana, hebu hata hawa watoto wafungulie hapa hapa.
Makofi na vigelegele.
Ni mama wa watoto watatu na watoto wangu wote wana akaunti NMB na mimi pia. Niseme tu nakushukuru meneja na washukuru wafanyakazi wote wa NMB kwa ushirikiano wenu. Tumeamini kwa sababu ninaamini mzee wangu mimi hana uwezo wa kutoa chochote ili apate chochote, ila ana uwezo wa kuwekeza ili aendelee kusogeza siku zake za kuishi.
Makofi.